Nimejaa baraka, nimefurahi sana. Amen. Neno zote ni nzuri. Amen. Hakuna neno baya linalohubiriwa. Amen. Mko sawa kabisa? Muna amani? Muna inaitwa raha ama ni huzuni? Mbona hata nasikia Roho Mungu akisema unadanganya? Eh? Ni stresi ama ni huzuni ama ni raha? Kwa hivyo hata nilikuwa nimepanga kila mmoja nimpatie 1,000 moja hiyo tu. Anayesikia raha ametosheka. Eh? Haleluya. Kwa hivyo nyinyi nyote mna raha. Oh, sawa. Unaweza weka sadaka zako tu hapo. Amen. Amesema kuna mahali kidogo anakimbilia, lakini ashamaliza deni lake la harambee na mke wake kila kitu. Tumeona amenifuata pale akiniulizia. Nikamwambia baba, mimi nakilia, kuna mahali nakimbia kidogo, hata ni baraka. Napata baraka zingine. Amen. Ndio ile neno lilikuwa linazungumzia kitu kama hiyo. Neno zuri. Na linatia moyo hata watumishi wanaopitia changamoto. Wewe mshirika. Eh? Unajua kitu ni kile ambacho kinazungumziwa kinachoendana na maisha yako. Amina. Si ni kweli? Unajua Yesu alisema hapendezwi na watu wenye kutangatanga. Kuna mahali hata Yesu alisema sikia, hey, kumefika wakati wa mwisho, nendeni huku, mnaambiwa msitoke, tulieni. Mkisikia hey, tulieni. Si aliongea na nyinyi namna hiyo katika kitabu cha Mathayo 24:24. Ukisoma hapo unaambiwa hizo wakati za mwisho zitakuwa na mambo mengi. Na hata ile nyimbo wameimba vijana ilikuwa ni ujumbe mzuri sana kuhusiana na Yerusalemu. Unajua Yerusalemu ni wewe. Anakuhurumia wewe sababu anakuhitaji wewe. Amen. Haleluya. So itategemea na vile utauweka huo mji wako. Mimi nimebarikiwa. Barikiwa sana. Yaani pale machozi yamenitoka kidogo sababu unajua mimi napenda yani niguswe. Ninasema niguse Bwana. Niguse Bwana. Ah. Niguse. Ah. Wewe hata kumbe naimba peke yangu. Wewe hutaki kuguswa. Mimi napenda kuguswa. Limenigusa pale. Hivi yangu. Unajua katika huduma kuna mambo mengi, majaribu ni mengi. Haufai kuachilia Mungu. Unajua mimi nilifurahishwa na Yakobo. Kama kuna mtu alisoma historia ya Yakobo, alimkamata Mungu. Unaona huo ujumbe ulioutoa? Ni sehemu tu na hiyo. Ule ujumbe uliotoa. Tuko jangwani. Lakini mtu anaharakisha, kumbe kile kitu anakipata kinamuua. Haleluya. Lakini cha subira kikija ni chako. Umekisubiri na maana yake. Lakini kile cha ghafla pa kitakumaliza. Niliwaambia kuna mama mmoja, hizi mambo za mwache damu na hizi whatever whatever. Hizi za kwa serikali wanakuja wananunua mahali. Unajua ilibidi serikali aseme hao watu mkipatia pesa kama inakuwa hivyo wawe na watu wa kuwashauri. Kama mliona wale watu ambao walikuwa na mashamba zao zina madini, serikali inakuja kuchukua pale mahali, wamama wanalipwa, wengine anaenda kuzitandikia leso. Upepo ukaja wa kisulisuli. Zote ziliondoka. Anakimbia huku, nyingine inaenda. Mama anaingia na wazimu. Maana amechukua pesa akazitandikia leso. Na mwanangu mmoja amenishuhudia ushuhuda.
Anaambia kuna mwanangu mmoja alikaa mpaka akaona ya kwamba hatawahi olewa. Harusi yake ilikuwa kubwa, yani magari yamepangana hapa mpaka huko, na alikaa sana, lakini kitu kilichonipendeza alikuwa na bidii ya kutafuta kufanya kazi na ha give up. Mtu anayekimbilia maisha huwa hapendi kufanya kazi, hapendi kumwabudu Mungu, anataka kukaa kwa mgongo wa mtu pa. Hii ni ndoa. Wewe unajua ndoa wewe umekuja tu umeruka huko juu. Sasa unakwenda ukifika wakati mwingine, ah, shuka wewe, shuka. Kama unataka anafungua wa mama mna vile mnafungua, anaachilia bwa. Hauna subira. Na ukikanywa hapa tunakutayarisha na mafuta, wewe unamwaga hiyo mafuta. Alafu ukifika wakati ndio unahitaji. Nilimwambia chunguza kama kulikuwa na dada na maringo. Alikuwa na ringa. Poleni. Monica ameingilia sana wanaume, si ndio? Hakuingilia lakini alikuwa ni mafundisho. Si mnanijua lakini. Hakuingilia, alikuwa anatufunza. Lakini ametufunza mafundisho mazuri kwamba mkifika kwa maboma za watu usijifanye una pembe, ing'oe. Haleluya. Kulikuwa na dada alikuwa ni mzuri sana. Kaja jamaa alikuwa serious anataka kumuoa. Akaringa sana. Sema maringo. Sema maringo. Lakini ilifika wakati maringo yalipoisha, kwa sababu miaka imeenda, imekaribia sasa anaingiza 40. Alimuomba Mungu, nipe yoyo. Hata akiwa kilema, sawa? Hata akiwa kipofu. Amen. Unajua mtu anayeringa akiwa ndani ya Yesu tofauti na anayeringa na vitu vya dunia. Aringa ikiwa ndani ya Yesu anajua ni nini anachoringia. Jana niliwagusia kitu kimoja, nikamwambia kuna wanawake wangapi? Nikamwambia ukipata mwanamke anasikilizwa na mume wake, hiyo nyumba itakuwa ya baraka na watu wataendelea na watajenga sana. Mpaka mwanamume wako anakusikiliza, umeonekana kitu ambacho kwa wanawake wengine hakijaonekana. Yaani mpaka mume wako anakwambia tupange hivi, unasema ni sawa. Sijui kama wapo. Yaani naongea hili jambo lakini kuna mtu ameniwashia macho. Naogopa hata kukuchanganya na wewe. Ndio maana inabidi sasa niangalie juu. Wanaume, ukipata mwanamke aliye na malengo mazuri ya kesho, huyo ni mwanamke. Lakini uwe huna pesa, unayo, usiponunua leso hakuna kuongea. Hujapata mwanamke umepata leso, hujapata mwanamke umepata nywele, hujapata mwanamke umepata saluni. Amsikilizaye mke wake aliye na malengo mazuri juu ya life yake, huyo mtu amepata mke. Kafanya harambee kwetu, usisomee hapa tena, nenda ukasomee nchi nyingine. Huyo mwanamke anaweza kuweka wazimu. Kuna watu, kuna mtu baba anaweza achia mke wake 200 ama 100, na yeye ametoka na fea tu peke yake, hajui atakula nini mchana wala jioni atakula Nini? Tuambiane ukweli wanaume. Eh? Alafu umepata ile pesa kule, unaogopa hata kukula chakula, maana ukipunguza utakosa ya kumwachia. Sasa unabidi wewe upige mahesabu ya kwamba vile nimekula jana ama hiyo jana usiku nitaenda kukula wapi usiku nyumbani. Si mtu anipigie makofi kama ni mwanaume. Yaani wewe unatafuta ya kumwachia lakini haoni. Lakini akiomba tatizo lake usipolitekeleza wewe sasa hufai. Tena unasema hata wanaume wenzako hawakai hivyo. Unashindwa huyu mtu amekaa na wanaume wangapi mpaka anakwambia hivyo. Umekaa na wanaume wangapi mpaka unaniambia hivyo? Wewe unaona ni rahisi sana mwanaume, wewe huna moyo wa kulea. Ni ana mambo, ndio maana sisi tunakufa haraka, maana stress nyingi mnatupatia. Wakati unaposema neno nakupenda, mjali hadi maslahi yake. Yaani imagine nimekuachia wewe pesa, mimi si hata sina ya kwenda kukula nyumbani. Kazi nayoenda kuifanya hata wewe hujui. Naweza kukunywa maji ama kukapita tu kitu cha nani hivi, hata nikaganyiwa kitu na mtu na nikasema hii niliyoipata naipeleka nyumbani. Yaani yeye anapiga mahesabu ya kupatia wewe, hata mahesabu ya kuwa yeye mwenyewe ajiangalie. Unajua mwanamume huwa natamani kulia kwa ajili ya wanaume. Na yeye akipata pesa yake hata uioni. Hakuna siku ashai kukupigia simu akakwambia leo nimepata pesa fulani nataka tuje tuipangie. Hakuna kabisa. Lakini yangu anaipangia, yake siipangie. Mimi hata sielewi, sijui kama nimeolewa ama sijaolewa. Naona tu vitu vikipita vikipita vikipita. Ukija ukiona hauhusishwi, ulionekana hauna mapango mizuri ya kuishi na mimi. Sasa ukisikia mwanamke mzigo, sasa ndio hiyo. Huo ndio mzigo.
Hapo hapo dadi, hapo hapo.
Asante. Wanaume wanaojua kutafuta, asante. Wanaume walio na mioyo, asante. Mtu anaweza toka tu kwa kazi, imefika wakati wa lunch, anaenda kukula. Na imagine anaweza daiwa na mtu mwenye kuuza chapati na maharagwe, na si kwamba hajalipwa, amelipwa, lakini sasa hapa asubuhi ameambiwa watoto wanadaiwa, wewe nini? Sasa nashindwa hata nikilipa hii ya chakula. Sasa
Ipo dadi, hapo hapo, nakula chapati surua na yeye haoni.
si nimesema? Si nimesema? Haleluya. Haleluya. Kuweni na moyo wa utu bana, na mubarikiwe. Wengine mnakosa kubarikiwa maana mnashindilia wanaume sana. Mtu anabeba mzigo mpaka mahali mate anakauka. Ananunua maji ya shilingi 10 anayakunywa, hata hajui kama imeingia wapi. Na mahali hiyo pesa mahali inaenda, hakuna hata shukrani ya hiyo pesa mahali imeenda. Inauma. Inauma. Na ukiwa mkosa, wewe ndio wa kwanza kulaumiwa. Kitu anataja tu ni wanawake. Hajiamini. Wanawake tu. Wanawake ndio wanamaliza pesa. Hajihesabu yeye ni wa kwanza hapo ndani. Hata haamini kama vitu vyake viko sawa. Kama unajua uko sawa, huwezi laumu. Wewe bana. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli.
Ashuku mume wake. Ukija ukiona nakuja kubarikiwa, hata ukikasirika ni kazi ya bure.
Hata ukikasirika ni kazi ya bure. Mwanangu ukabarikiwa na anayekutamkia mabaya mrudie mwenyewe. Yamrudie hata kama ni nani, hata kama ni mke wako, yamrudie mwenyewe. Amina. Hao ni wanaume. Mwanangu, hata wewe yeyote anayekutamkia vibaya yamrudie mwenyewe, maana jasho lako Yesu analijua.
Hii ni ya wanaume.
Si unaona wanaume wamepanga laini? Nasema hivi tena mbele ya Mungu, yeyote anayetamka vibaya na unajua kile unafanya na unasaidia hawaoni msaada wako, wacha Mungu akubariki, wacha Bwana akupiganie, wacha Mungu akutetee. Wanaume wanapitia mambo mengi, lakini Bwana atasimama na yao, watasimama na nyinyi. Wanaume mtasimama na Mungu siku. Wanaume leo wameniinukia. Wacha Mungu akutie nguvu. Haijalishi utanyamazishwa, haijalishi utalaumiwa, haijalishi utaambiwa mabaya, wacha Mungu akupiganie. Anayekutamkia kwa hila yamrudie mwenyewe. Mungu simama na wanaume, usiwaache wanaume, usiwaache wanaume. Baba wapiganie wanaume, Baba watetee wanaume, Baba wapiganie wanaume. Wamejaa uchungu ndani ya mioyo yao, wanapitia hali ngumu, wanalaumiwa Baba, lakini Yesu ninajua huwezi walaumu, maana unajua bidii zao, nami ninawaombea. Pigania wanaume, tetea. Baba unasimama na wanaume, Baba unasimama na wanaume, maana hakuna aliye mwanaume akose roho ya uongozi, hakuna aliye mwanaume akose na roho ya kiongozi. Hata unapoanza mahusiano, haanzi mahusiano kwa kuharibu maisha ya mtu, bali anaanza mahusiano akitaka nyumba na Yesu wangu Baba, ni utasimama na wao, ni utasimama na wao, ni utawapigania, ni utawabariki, ni wewe Baba yangu utawafanikisha maisha yao na nia zao na imani zao na bidii zao. Yesu utabariki katika jina la Yesu Kristo. Simama na wanaume Baba, simama na wanaume. Leo ninataka kila aliye mwanaume, Mungu wangu kamupiganie, Baba yangu kamutetee. Rakabasakataraba. Wewe ni Mungu unayejali, unawapenda Baba yangu, zile changamoto walizo nazo sio rahisi kutuondolea, lakini kwa sababu Baba uliwapatia moyo kama wanaume, utasimama na wao, utawapigania, utawatetea, utawaondolea lawama zote, maana wewe ni Bwana na wewe unaweza, katika jina la Yesu.
Wewe ni mwanamke.
Atasimama na bwana yake.
Hapa kuna watu wana mabwana wengi. Hapa kuna watu wana mabwana wengi. Aliyekuja kwa ajili ya bwana wake siwezi kumwombea mmoja mmoja. Kama unampenda mume wako, inua mikono juu. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Baba simama naye, maana ni mwanaume anategemewa na bibi yake na watoto wake na hata familia yake. Baba, kila mwanaume ana roho ya kutegemea.
Uliye na imani ya mume wako, muinulie mkono. Anza kusema niombee wanawake wote, kila mmoja mume wake. Kama kuna mtu anampenda mume wake, hii maiki inaniumiza. Na wewe ni mwanaume na ukuja huko. Ameshangaza. Kama unampenda mume wako, kama umpendi, hata kama yuko hapa tutakujua. Na usiongee kwa sababu nimeongea. Wangapi wanapenda waume zao?
Hata kama ni mchumba wako uko karibu kuolewa na yeye. Halaka pa pa pa. Asante. Mimi naombea hata kama una mchumba wako, kama hauna wewe tulia. Kama ni mama umefikia siku zako, tulia. Ninaombea hawa watu. Sema Bwana Yesu, namwombea mume wangu anapotafuta apate kila mawazo aliyo nayo juu ya maisha yetu, ili tufanikiwe, ili tuishi vizuri, ili ukamutendee kwa imani ya mimi mwanamke wake, niko na imani, naombea mume wangu. Baba, usimwache, ukamubariki. Wacha niombe mimi sasa.
Asante baba yangu. Kuna mtu hapa baba amenyosha mikono, ako na imani na mume wake, ako na maombi ya mume wake, anamtakia mume wake. Kuna wengine hawajaolewa, wana matumaini wanaolewa na yeye. Kuna wengine wako kwa ndoa, wanahitaji amani. Kuna wengine waliachwa na waume zao, lakini hata sasa wanampenda. Wengine wana kazi, wengine hawana kazi, wengine Bwana, wacha ninawaombea wote ambao wako na waume zao, ambao wako na matumaini ya kuwa na waume zao, waishi kwa amani. Hizo kazi ambazo wanapitia Baba, changamoto Baba, wanatafuta pesa ili wasomeshe watoto, wanatafuta pesa ili waishi vizuri, wanatafuta pesa ili wawe na amani, wanatafuta pesa ili wakaendelee. Baba, ninaombea hawa wanawake waliojitoa kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya waume zao. Hiyo ni imani Baba, wacha niombe kwa ajili ya waume zao, wacha niombe hawa wanawake ni wale ambao ni wanawake wema, ni wanawake waliojaa utu wa kuombea waume zao, wa kuombea maisha yao, wa kuombea ribakaka. Baba, achilia kibali cha mafanikio kwa hiyo boma, achilia kibali cha mafanikio kwa hiyo chumba, achilia kibali kwa hiyo mafanikio kwa jina la Yesu, kwa huyo mama na mume wake na watoto wake na huyo binti na mchumba wake na maisha yake, maisha yao ninawakabidhi mikononi mwako. Wasio na kazi, ikiwa mume wake hawana kazi, ninamwombea apate kazi. Ikiwa Baba ni neno ibaa bariki aliyetamani kufanikiwa mume wake, hata kama kuna mashindano katika ndoa, Baba yangu vile amebeba hiyo imani, mume wake wataelewana, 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 wataelewana. Hiyo imani, huyo mwanamke anaelewa mume wake, anaelewa mume wake, anamupenda sana, anamupenda sana, anamupenda Bwana, na ndio maana amebeba imani, ameacha kujiombea, anaombea mume wake, ameacha kujiombea, anaombea mchumba wake, ameacha kujiombea, anaombea boma lake. Mungu wangu, beba imani Baba, angalia imani. Huyu ndio mwanamke mwema, huyu ndio mwanamke mwema anayeweza ombea mume wake. Na huyo mwanamume mahali alipo akaguswa na imani, akaguswa na maombi, awe yuko hapa, awe yuko hapa, mahali alipo, wawe hana kazi, awe ni kibarua, anatafuta kwa kung'ang'ana. Baba, kwa imani kafanye mafanikio.
Baba, kwa imani kama zilichafuliwa hizi nyota leo kwa ajili ya imani hii, zikazirudiane, zikawe moja, zikasafishika, zikawe nyota moja, familia moja, nyota moja, nyota moja, nyota moja, nyota moja, nyota moja, familia moja, nyota moja, familia moja, nyota moja, familia moja, nyota, nyota ziungane, nyota ziungane.
Kama vilitenganishwa, ninaziunganisha, ninaziunganisha. Ya. Kama zilitenganishwa, ninaziunganisha, ninaziunganisha, ninaziunganisha.
Nyota yako na nyota yake.
Katika jina la Yesu. Hata kama alikukosea, msamehe. Naonyeshwa kuna mtu alikosewa na mume wake, msamehe. Naongea na wewe mwanangu, msamehe. Kila kitu kinatendeka na sababu, msamehe. Hata wewe unasikia kusamehe, samehe. Kuna mtu unasikia kusamehe hapa, samehe,
Samehe, samehe mwanangu, samehe mwanangu. Samuel abarikiwe. Kuna mambo mengine yameharibika, maana umembeba moyoni vibaya.
Msamehe, msamehe, msamehe afanikiwe, msamehe afunguliwe, msamehe sasa, msamehe saa hii.
Samehe, samehe, usimubebe moyoni, mbebe moyoni kwa upendo, usimubebe moyoni kwa uchungu, maana umeamua kumwombea. Hata kama alikuonyesha mwanamke mwingine, msamehe. Huenda alifanya kwa hasira, samehe, samehe, samehe. Asante Baba, ulikuwa na kusudi, maana kuna mahali palikuwa kwa umekwama na umesababisha baraka kwa hii nyumba, kwa huu chumba, umesababisha mambo ya ajabu na ameinuka akihitaji, na hata kwa nyumba hawaongeleshani, lakini sasa wataenda kuongeleshana, maana amebeba imani ya kumwombea mume wake, ishara ya kwamba anampenda sana. Mungu, asante, maana ulisema heri mwenye kupatanisha. Baba, umepatanisha hizo nyota na sasa zitakuwa nyota za baraka, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Kila jambo linatendeka na kusudi lake. Vitu vingine havitendeki hivi hivi. Amen. Wow. Na kumbe ni wengi wana wachumba na mimi sijui. Ama ulikuwa unasimama hivi ukiitisha mchumba. Eh? Yaani mwanangu, sijui kama una mchumba. Nimejua, lakini ni vizuri. Amen. Yes. Amen. Masemaje? Ha? Masemaje? Sina kuona unafanya. Kama wewe una mchumba. Hiyo laini nikipata mtu ana mchumba napigia simu polisi. Ona kuna laini ya hapo kuna mixer lakini kuna baadhi wako na wachumba hapo, mtanieleza vizuri. Amen. Silikuwa ya baraka kabisa. Haya. Mimi sitachukua muda mwingi, najua tunataka tuingie kwa sifa. Ya yote tutolee.